Nasemaga sio kwamba silagi na kula, ikikukumbuka ndo na aja, na sio kwamba silali hey, ila picha yako mpaka tapotoka, sio kwamba silagi, ikikukumbuka ndo na aja, na sio kwamba silali, yeah.
Sio. Anaitwa Foby kwenye on set. Foby, inakuwaje?
Kama kawa goody yes, foolish kabisa.
Kama kawa. You good? Mishe nyingine? Kabisa. Maswali 15 kwa ajili yako, upo tayari?
Yo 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 yo. Mzee, niko tayari. Kwa nini?
Kabisa.
Yeah, kwa nini siwe tayari?
Kabisa.
Kabisa.
Umeshawahi kukutana na kisanga gani kwenye maisha yako mpaka ikapelekea kugombanisha na watu wako wa karibu kama mama, mpenzi, na ilikuwa ni issue gani?
Sitokuja kusahau wakati niko nafikiri darasa la sita kama sio la saba.
Mm.
Niliwahi kuandika, unajua darasani unakuwa na vile daftari zile vikaunta fulani.
Mm.
So niliwahi kuandika, lengo niandike kimessage kifupi, lakini niliandika message ndefu ambayo niliwataja watu 65 ndani yake.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku nikaja nikaambiwa kile kibarua kilipotea. Kuna demu alikichukua anaitwa Mbilipe Banda, namkumbuka, na Hadija Mohamed, na wakumbuka wale madada.
Mm. Yeah.
So wakakichukua wakampelekea mwalimu. Umeelewa kile kikaratasi ambacho nilikuwa namwandikia mdada mmoja anaitwa Glory.
Mm.
Nilimwandikia, nilikuwa namwambia tu bana, vipi, kwa nini mapenzi yetu yasiwe ya fulani na fulani? Kwa nini unanisaliti? Wewe uone mwalimu fulani na fulani, wewe mbona huyu na huyu? Kwa hiyo niliwataja watu karibu 65. Kwa hiyo kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Mkwawa, akatuambia iligongwa kengele tukaitwa parade, tukaambiwa bana, watu wote waliotajwa kwenye hii barua waje mbele.
Mm.
Kwa hiyo wakaja mbele, tulikuwa 65,
Mm.
tukaambiwa tulale chini. Kwa hiyo tulipigwa fimbo. Kuna adhabu inaitwa mkaange papa kwa mafuta yake, sitokuja kusahau.
Bana.
Kwa hiyo mtu wa kwanza anachapa fimbo watu wote 64, afu anaenda kulala kule mwishoni. Kwa hiyo tulichapana fimbo, nafikiri zilikuwa 64. Si unanielewa? Kwa hiyo hicho kitu sitokuja ukisahau, ndio kisanga ambacho kikubwa sikisahau kwenye maisha yangu.
Noma sana. Mara pap mama yake Hamisa Mobetto anamshika Hamisa Mobetto, twende kwa Foby leo. Pap anakukabidhi hapa. Unafanya nini baada ya kumpokea Hamisa Mobetto? Kwamba bana wewe huyu wako sasa.
Iwe yani wangu kivipi? Yani sijaelewa.
Kila kitu unachotaka wewe.
Hasa inategemea kama mimi na mpenzi wangu au vipi. Maana kama na bebe yangu na ghafla ghafla hivyo inakuwaje? Siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Mazoea gani uyapendi kabisa wanao wawe nayo kwa mpenzi wako?
Mambo ya kutaniana, mambo ya hayo mambo siyapendi kabisa.
Mm.
Yani kwamba wewe mtamu au wewe sio nini jamani, si hayo mambo siyapendi kwenye maisha yangu. Sipendi kabisa.
Kabisa.
Sipendi.
Kuchambwa Instagram au kupelekwa Kigoma mpaka nyumbani na michambo juu.
Kuletewa Kigoma yani.
Yani
Yaani kuletewa Kigoma, yes. Kuchambwa Instagram au kuletewa Kigoma, yani liko pam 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 pam. Uchambwe.
Baba, bora uchambue Insta.
Ah!
Kigoma kile hapana. Kwa Kigoma watu wanajaa ujue.
Eh.
Insta mtu labda umejifungia home kimya, uko na bebe yako amekulalia kifuani, unashikashika nywele zake nini, una enjoy. Lakini baba Kigoma mtaa unajaa. Kigoma hapana.
Ushakutana hiyo situation nini?
Sikuwahi kukutana nayo, lakini kuna kitu kiliwahi kunitokea kidogo sana, lakini watu hawakujaa. Kuna manzi say hiyo story. Hiyo hapana.
Swala la tano. Mara mwisho umeenda na mpenzi wako kwenda kupima, situation ilikuwaje?
Tulipima nyumbani, lakini mimi nilikuwa naogopa sana.
Mm. Eh.
Kiukweli yeye alikuwa ni nurse na alikuja na vipimo, aliniambia Foby, hatuwezi kuanza kufanya vitu bila kupima. So alikuja na vipimo nyumbani.
Mm.
Sasa mimi nikawa najifanya kama mara naumwa, mara sijui nini, unajua zile.
Eh.
Naumwa, nakwepa kwepa, mara napokea simu za uongo. Yaani nilikuwa nimetega kwenye simu yangu kile Kinokia. Naenda sehemu ya mlio pale na naisogeza, afu na ili iite ile kama ni yani niondoke tu kidharura, umeelewa?
Iite tu.
Kwa hiyo kila akiniambia ile story najifanya kama mambo vipi? Kama vipi? Sasa kitu kilichokuja kunitokea kwenye hilo swala,
Eh.
kuna moja nikopo nimeitega afu sikuweka simu, sikuitoa mlio. Kwa hiyo ina maana wakati ipo sikioni ikaita. Kwa hiyo nijisikia vibaya, ila basi tu yani unajua zile.
Aya.
Kwa hiyo lakini tulipima mwisho wa siku. Yeah.
Noma sana. Instagram page ya msanii gani inakuvutia sana Afrika? Na kwa nini?
Wizkid.
Kwa nini?
Kwa sababu jamaa Mnyamwezi sana. Yaani kuna picha anaziposti, kuna vitu anavifanya, yani Mnyamwezi yani. Yaani Mnyamwezi fulani hatari sana.
Yeah.
Yule peji yake inanivutia sana.
Nice.
Afrika, yeah.
Uko na mtoto wako nyumbani na unatakiwa kutoka, right? Uko na Hamisa pamoja na Sister Faye. Mtoto wako unamwacha na nani? Na kwa nini pia?
Nitamwacha na Hamisa kiukweli, kwa sababu she's very humble.
Kwa nini?
Ni Hamisa ni demu fulani yani mkarimu, unajua zile wakati mwingine mpole, anajua kuhandle, anajua kulea. Sio unaona anavyowapenda watoto wake, so nitamwacha na yule, siwezi kumwacha na huyo mtu mwingine kwa sababu sijamjua vizuri pia.
Nice. Wasanii gani Foby hawezi kwenda nao kabisa sehemu za starehe?
Amber Lulu, Gigi,
Kwa nini?
Bright, Zaidi, P Mawenge.
Aye.
Yaani hao watu siwezi kwenda nao sehemu. Wise yule msanii wa Ben Pol yule. Sasa hivi ameweka manywele fulani hivi.
Hadi huyo.
Siwezi kwenda nao out kwa sababu nawajua hao watu. Yaani unaweza ukaenda na Amber Lulu akilewa, sijui inakuwaje.
Kwa nini?
Yaani sawa sijamzoea sana lakini naogopaga. Yaani Amber Lulu ujue ni demu fulani ambaye don't care yani. Sio unaelewa? Yaani kuna mademu wewe don't care yani kwamba vyovyote vile sasa. Yaani unaweza ukaenda naye lakini usirudi naye wewe. Kwa hiyo naogopa sana yani kwenda na huyo mtu. Zaidi P Mawenge, Bright, yani story zao zinafanana fanana. Yaani watu fulani nishawahi kwenda nao sehemu. Unajua sio unaenda na mtu sehemu kama Zaidi ndo kabisa nimeenda naye sehemu. Afu anaanza kwenda kukaa kwenye meza za watu wengine wakati meza yetu hata kama haitoshelezi, lakini yeye anahama anaenda kwenye meza ya watu wengine eti kisa sisi hatuna kile kitu ambacho pale kipo. Umeelewa? Kwa hiyo afu anajimbiaga jimbiaga mwenyewe ajifaga ili watu wamjue kiurahisi, anakuta nani ya kudumu ni kubarikiwa. Wa, wa, wa. Watu wakiangalia, huyu mama kumbe ndo Zaidi yule. Kwa hiyo unakuta anapewa ofa ofa nyingi. Kwa hiyo watu kama hao siwezi kwenda nao, kutoka nao out. Yo.
Ushawahi kutumia pesa kiasi gani na mpenzi wako? Then asubuhi unaamka mia mbovu huna, ukajutia?
Haijawahi kutokea. Yeah, hiyo haijawahi kutokea. To be honest, yani kwamba nimetumia hela afu baadaye kwa sababu kwanza kitu ambacho watu hawakijui, mimi sio mtu wa outing.
Kabisa.
Yani mimi sipendi sauti kubwa ya muziki hata ukija home. Lakini napenda usafi, mazingira mazuri. Yani mtu fulani hata bebe yangu akijaga nyumbani anasemaga, da, yani wewe mwanaume, si unanielewa?
Yeah.
Napenda usafi, geto langu nilipambe vizuri, napenda kupika, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Napika mwenyewe, hata bebe yangu akija home nampikia fresh, napika nini. Yani ndio vitu ambavyo mimi navipenda sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sio mtu wa outing na wala huko si maclub si vitu gani, mimi sio mpenzi wa hivyo vitu.
Kupika nini? Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kunikuta sana hiyo kitu ya kwamba nimeenda sehemu nimejuta, nimetumia mkwanja mrefu afu asubuhi naona da, ni jamani jamani. Hiyo haijawahi kunitokea hiyo.
Swali la 10, umepewa nafasi ile pap na BASATA.
Yeah.
Wanakuambia bwana, tumekuchagua wewe uwe kiongozi wa BASATA. Sasa inabidi uchague wasanii wenzio wanne wa kufanya nao kazi kwenye hizo harakati. Nani watakuwa wasanii hao?
Kwanza sitaweza kunani. Hata nikichaguliwa sitaweza kuweza kusimamia hiyo michongo. Labda kama ndo kuna sheria mpya zinaanzishwa tangu pale 2016 ambapo mimi ndo nimeanza game rasmi, si unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
BASATA inabidi waende watu wa Kongo, wakina Soggy Doggy, wakina Mchizi Mox, wakina nani walikolitoa lile game, nafikiri ndo wanafaa. Lakini kama kwa sasa hivi wakiniambia pia BASATA haba niondoke na niwachague wenzangu wangapi waniambia?
Wanne.
Wanne. Nitawachagua wale wale wanangu ambao pia kwenda nao out siwezi, lakini kule nahisi wanaweza kaweza. Zaidi, Bright, P Mawenge, Wise. Au unaweza nikawachagua kwenda nao kufanya nao kitu BASATA.
Muziki wa aina gani Foby hawezi kabisa kuusikiliza?
Muziki wa aina gani ambao Foby hawezi kusikiliza? Sijui muziki gani. No, mimi nasikiliza kila muziki. Yeah, kila muziki mimi nausikiliza. Yaani napenda kusikiliza kila, na ndio maana unajua ukiwa mwandishi inabidi usikilize kila wimbo, kila muziki usikilize hata kama unaboa, lakini inabidi tu usikilize upate yale maneno. Yeah, lakini kitu ambacho mimi napenda sana kusikiliza ni hip hop.
Nice.
Yeah.
Umeachwa mara ngapi?
Bro, hata mara sita inafika. Hata mara sita inafika.
Ipi iliuma sana?
Iloniuma sana ya iloniuma sana huyo.
Kuachwa ipi iliniuma sana.
Ah, kwamba
Nishaachwa hata mara 6, lakini unajua kuna kuachwa kule, yani sio kule kwa nani, yani unajua yani unaachwa lakini roho yako fresh tu.
fresh tu no.
Kwa sababu unajua ni nini?
Yeah.
Mademu wengi mimi naokuwa nao.
Yeah.
Unaelewa? Mimi star tangu utotoni.
Yeah.
Kitu ambacho watu hawakijui.
Ah, wote.
Ni star tangu utotoni kwa sababu mimi I am a football player, a good football player. Mimi nafanya acrobatic na niko vizuri sana. Mimi naimba na niko vizuri. Kwa hiyo tangu niko mdogo nimesoma shule ya msingi na sakata kabumbu, yani napiga boli hatari. Kwa hiyo si unajua wadada wanapendaga mtu fulani hivi, kama watu wapo hivi.
Awe na talent fulani hivi.
Kwa hiyo kuna mmoja aliochomoza yule ana kitu cha ziada, ndio wanampendaga sana yule. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo mimi tangu shule ya msingi napata sana vile message, oh sijui na nini, sekondari hivyo hivyo. Kwa hiyo sekondari ikaja mambo ya talent show zile kila Jumapili. Kwa hiyo naimba ama anacheza napiga ball control mara hivi. Kwa hiyo vile bebe zinakuja zenyewe. Kwa hiyo mimi kuna kipindi waga nasahau hata kutongoza.
Ah? Noma sana ise.
Yeah.
Umewahi kulala nje mara ngapi na tatizo lilikuwa ni nini?
Kulala nje yani kiaje yani. Mimi sijaoa.
Yaani hujawa kwani si una nyumba wewe? Asema tokea kwamba umelala nje nje yani
Ndio na nyumba lakini kulala nje. Mimi nilijua labda kulala nje labda umeoa afu unalala nje.
Ah.
Kulala nje ya nyumba nishalala sana. Nishalala sana.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ilikuwa kuchelewa kurudi. Mimi mkwetu ni kama nilivyokuambia watu wa dini dini sana. Kwa hiyo kuwepo nikichomoka home au sio? Milango inafungwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ikifungwa pale mzee, hauna jinsi, unalala tu kwenye upenu. Ukilala asubuhi kwa sababu nyumbani kuna mbwa wakali pia, kwa hiyo nikopo mbwa wanalala pale, mimi naweza nikalala hapa au nini, si unaelewa? Kwa hiyo asubuhi unasubiria mfanyakazi ameamka kwenda kufagia, wewe ndio unaingia ndani. Kwa hiyo nishalala sana nje mara nyingi. Kwa sababu ndio hizo za kuchelewa tu kurudi, labda unaenda sehemu fulani, si mara kuna kidisco sehemu uende, mara hivi, unaelewa?
Nice.
Vitu kama hivyo.
Ile pap unaamshwa asubuhi afu unapigiwa simu Foby. Una connection? Nini kinakuja kichwani ukisikia neno connection?
Lazima niwaze yani labda kuna dada Kaharibu. Yaani lazima niwaze kuna dada Kaharibu au kuna mwamba Kaharibu. Yaani hivyo, yani lazima niwaze hivyo, yani connection, yani neno connection bana lilikuja da. Yaani siku hizi mtu kwa mfano mimi juzi hapa nilikuwa naongea na bro mmoja hivi wa Ghana huko. By the way, wimbo wangu wa Bwana Mkubwa unapigwa sana nje huko, unapigwa Ghana kwenye radio kubwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo yule bro akawa ananiuliza kwa nini wasanii au watu wa Tanzania wana followers wengi Instagram. Jibu nilomwambia nimwambia bro, watu wanapenda sana udaku. Kwa hiyo ukijaribu kufanya kitu chochote kile cha kiudaku watakufollow watu wengi sana. Kwa hiyo akanambia, sasa kama udaku ni nini? Yaani unafanyeje? Nikamuelekeza pale jinsi ninavyokuwa. Akanambia sio tu kwa connection, ikabidi nisize alafu nicheke. Hapo ikachekea pembeni.
Anataka connection tena wewe.
Bro, connection utapata lakini ile unajua zile. Kwa hiyo hilo neno limekuwa baya sana.
Oh, hii ilikuwa 14 na 15. DM yako ya mwisho leo inasemaje?
Kuna mtu kanishauri vitu vingi sana. No, hiyo ya pili kutoka mwishoni. Ya mwisho ni ya mdada mmoja yuko Netherland, amenicheki, ameniambia nimeshangaa, ananiuliza ameanza mambo poa. Uko poa? Yeah. Wewe unakaa wapi? Nikamwambia Mbezi Beach. Unafanya kazi gani? Nikamwambia nenda kaangalie kwenye profile yangu utaona nafanya kitu gani. Nikamuuliza wewe nawe unakaa wapi? Akaniambia Netherland. Unafanya kazi gani? Nipo saluni. Okay, poa, haina noma. Basi nitakucheki baadaye nikitoka kazini. Nikamwambia fresh. Hiyo ndo ya mwisho.
Nice.
Yeah.
Shapata deal la mchongo mchumba nini fresh. Mchumba mzungu eh? Rasta. Ah!
Acha wewe.
Ah, virasta eh? Ah, noma sana.
Acha yako.
Oh, Foby, asante sana kwa time yako, ilikuwa 15 questions on set.
Bana